Anwani ya muhadhara wetu, anwani ya darsa yetu ya leo inasema kama ifuatavyo: Qaumu Nabiyillahi Lut aradu an yaf'alu bimalaikati rrahman, watu wa Nabii Lut walitaka kuwaingilia malaikatu rrahman kwa namna walivyochupa mipaka, kwa namna walivyovuka katika mipaka ya Allah jalla fi'ula, kwa mchezo mchafu ambao wao ndio waanzilishi wake. Wamefanya vya kufanya, hatimaye wakataka, hatimaye wakamtamani Jibril alayhi salam, wakamtamani Mikail alayhi salam, na wakamtamani Israfil alayhi salam. Ni kisa kirefu ambacho kimetajwa ndani ya Qur'an katika Suratul Ankabut na katika Suratul Naml na katika Suratul Shu'ara na katika Suratu Al-Hijr na katika Suratu Hud na katika Suratu Al-A'raf. Allah ametaja kisa hiki katika sura mbalimbali ndani ya Qur'an. Namuomba Allah aniwafikishe katika muhadhara huu wa leo na anisimamie iweze kutoka katika moyo wangu na iende kukita katika nyoyo zenu. Semeni amin. Nabiyullahi Lut alayhi salam huwa nabiyun min anbiya'illah, ni nabii katika manabii wa Allah jalla fi'ula. Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma katika vijiji vya watu wa Sadum na Amura. Wenzetu upande wa pili wanaita Sodoma na Gomora, lakini katika vitabu vyetu imekuja Sadum wa Amura, wenzetu wanaita Sodoma na Gomora. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya Qur'ani tukufu kwa kuanzia na Suratu Shu'ara. Nabiyullahi Lut alipokuja kwa watu wake, aliwalingania, aliwasubiria, aliwaelekeza, aliwakataza, aliwaonya, aliwakaripia na kuwafundisha tauhid na mambo mbalimbali yaliyo mema na kuwakataza na mambo yaliyo mbalimbali yaliyo maovu na yaliyo mabaya. Allah anasema pamoja na jitihada alizofanya Lut alayhi salam, tena Lut alitumwa katika uhai wa Khalilur Rahman Ibrahim alayhi salam. Na Lut alikuwa ni mtoto wa ammi yake na Ibrahim, yani Ibrahim alikuwa ni ammi yake. Ibrahim sote tunafahamu kwamba alikuwa akiishi wapi. Alikuwa akiishi maeneo ya Sham, Palestine, na Sadum na Amura. Vijiji hivi vilikuwa magharibi ya nchi ya Ordon
Au Jordan. Allah anasema kadhabat qaumu Lutin almursalin, kadhabat qablahum qaumu Lutin almursalin, wamepata kukadhibisha kabla yao. Qaumu Lut walipata kumkadhibisha nabii aliyetumwa kwao, walipata kuwakadhibisha mitume. Kadhabat qablahum qaumu Lutin almursalin, wamepata kukadhibisha kabla yao watu wa Lut walikadhibisha mitume wa Allah jalla fi ulah. Idh qala lahum akhuhum Lutun ala tattaqun, kumbukeni Pindi alipowaambia ndugu yao Lut, akhuhum. Kwa nini Allah amewaita akhuhum? Utasikia Nuh ameitwa akhuhum, Shuaib akhuhum. Kwa nini Allah mitume wengi anasema idh qala lahum akhuhum? Kumbukeni alipowaambia ndugu yao. Al-ukhuwa huna ni ukhuwa katika watan, ni ukhuwa katika ukoo, ni ukhuwa katika damu, ni ukhuwa katika ujamaa, na wala si ukhuwa katika dini. Lut anawaambia ala tattaqun, kwa nini hamtaki kumwogopa Allah? Kwa nini hamtaki kumcha Allah? Inni lakum rasulun amin, hakika yangu mimi kwenu nyinyi ni mtume tena aliye mwaminifu. Fattaqullaha wa ati'un, mcheni Allah, mwogopeni Allah na munitii mimi mtume wake kwenu nyinyi. Wama as'alukum alayhi min ajr, wala sihitaji malipo wala ajr kutoka kwenu. In ajriya illa ala rabbil alamin, malipo yangu yapo kwa Allah mlezi wa ulimwengu. Lut alayhi salam, kama ambavyo hivi punde nitawasomea ushahidi ndani ya Qur'an ya kwamba mtu wa kwanza, watu wa kwanza walioanzisha mchezo wa kibaradhuli, mchezo mchafu wa kuendeana kinyume na maumbile, wa kwanza kuanza mchezo huo ni qaumu Lut. Na wakasema baadhi ya ulamaul umma, aliyewafundisha mchezo huu ni Iblis al-la'in alayhi min Allahi ma yastahiqu. Iblis alipowafundisha mchezo huo alijibadilisha katika umbile la kijana mzuri mdogo, na akawaambia njoeni muniingilie. Na walipomuingilia wakasikia kwamba wameonja sasa raha kama ambavyo walivyokuwa wakidhani, na hapo ndipo mchezo mchafu ulipoanzia. Lut alayhi salam anawaambia watu wake, atatuna dhukrana min alalamin, kwa nini mnawajia wanaume? Kwa nini nyinyi shida yenu ni kuingilia wanaume katika miongoni mwa walimwengu? Watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun adun, kwa nini mnaacha wake zenu wazuri, wanawake ambao Allah amewaumbia kwa ajili ya kustarehe nao, wake zenu wa halali? Kwa nini mnawaacha? Mnawaacha wake zenu, mnaacha yale aliyowaumbia Allah kutokana na wake zenu. Bal antum qaumun adun, bali nyinyi ni watu wenye kuchupa na kuvuka mipaka ya Allah jalla fi ulah. Alipoanza kuwapa mawaidha, akawapa nasaha, akawafahamisha juu ya ubaya wa masala ya liwat waliyadhu billah, hawakusikia. Walimuonya, walimtisha, haddaduh, walimchimbia mkwara, wakamwambia nini? Qalu la in lam tantahi, qalu la in lam tantahi ya Lutu latakunanna min almukhrajin. Lut, usipoacha haya maneno yako ya kutukataza sisi kuingiliana kinyume na maumbile, tutakufukuza, tutakutoa katika mji wetu, utakuwa miongoni mwa watakaofukuzwa na kutolewa katika miji yenu. Qala inni li'amalikum min alqalin, akasema hakika yangu mimi ni katika wanaochukizwa na kitendo hicho kibaya kabisa mnachokifanya. Mimi nachukia mno uchafu na uvundo ambao mnaufanya nyinyi.
Ndugu zangu Waislamu, katika Suratul Ankabut, Malaikatur Rahman Jibril alayhi salam, Mikail alayhi salam, Israfil alayhi salam, wali Allah aliwatuma kwenda kwa Nabii Ibrahim alayhi salam, wapite kwa Ibrahim kama transit, lakini balaa na kasheshe waende wakafanye Sadum na Amura, Sodoma na Gomora. Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza ndani ya Qur'ani tukufu katika suratu Hud, Allah anatuambia walaqad jaat rusuluna Ibrahima bilbushra qalu salama qala salamun fama labitha an jaa bi'ijlin hanidh. Walimjia katika sura ya vijana watatu wazuri kweli kweli, ma HB, zaidi ya ma HB. Mwajua HB nani? HB mnajua? Handsome boy. Allah amemleta Jibril alayhi salam katika sura ya binadamu, katika sura ya kijana zaidi ya HB. Akamleta Mikail katika sura ya binadamu, katika sura ya kijana zaidi ya HB. Akamleta Israfil katika sura ya binadamu na katika sura ya kijana zaidi ya HB. Walipokuja kwa Ibrahim alayhi salam, kwa nini wameenda kwa Ibrahim alayhi salam? Ibrahim kwa miaka mingi hajapata watoto, hadi mke wake akakata akakomaa, mambo yake ya hedhi yamekwisha komaa, amekuwa ni ajuza. Allah anasema walipofika Ibrahim hakuwajua kama hawa ni malaika, akadhani ni wageni tu, akadhani ni wanadamu tu, akadhani ni vijana tu. Waliposalimiana qalu salama, wamempa salam, akasema qala salamun, naye akawasalimia. Fama labitha an jaa biijlin hanidh. Ibrahim alikuwa ni mkarimu sana, alikuwa ni mtu mwenye kukirimu wageni. Ibrahim akaenda ndani kwa mke wake, hakukaa muda mrefu, tayari amekwisha wachinjia kondoo aliyenona, watu watatu, kondoo mmoja. Subhanallah. Falamma raa aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa. Wakawa wanatazama chakula, kondoo amepikwa vizuri, vyakula vizuri, nyama ya kondoo, wanatazama tu, hawana mpango. Lianna almalaikata la yakuluna wala yashrabun, kwa sababu malaika hawali na hawanywi, wala yatanakahun, na wala hawaingiliani na hawapatikani kwa kuzaliana, bali Allah anawaleta kwa kuwaumba. Ibrahim alayhi salam alipoona mikono yao mifupi haifiki, hawapeleki mkono kutaka kula, nakirahum, ndipo alipoanza sasa kuwakataa, yani akaanza kuogopa. Wa aujasa minhum khifa, na akapatwa na hofu kama binadamu. Hapo wakamstukia kwamba ameshaanza kutuogopa huyu, sisi sio watu wa kawaida. Wakasema nini? Qalu la takhaf, wakamwambia Ibrahimu usiwe na hofu, inna ursilna ila qaumi Lut, hakika sisi tumepita kwako kama transit, sisi tumetumwa kwa watu wa Lut. Wamraatuhu qaima fadhahikat fabasharnaha biishaqa wa min warai ishaqa Yaqub. Mke wake akiwa ndani anasikiliza, anasikia, ili hali amesimama. Fadhahikat, wako waliosema kwamba amecheka. Fadhahikat, wako waliosema sikucheka, amepata hedhi hapo hapo. Advertise ya kwanza, Allah anamwonyesha uwezo wake, ameshakuwa ajuza, hedhi imemtoka wakati huo huo, kana kwamba anavunja ungo siku hiyo.
Fabasharnaha biishaq, tukampa bishara njema ya kumpata mtoto aitwaye Ishaq. Wa min warai Ishaqa Yaqub, na baada ya Ishaq, Ishaq naye atakuja kumzaa mtoto anayeitwa Yaqub. Baada ya Jibril alayhi salam kumwambia Ibrahim, sisi ni malaika tumepita tukuletee salamu za Allah, bishara za Allah, mke wako atashika mimba na atazaa mtoto anaitwa Ishaq, na baada ya Ishaq atakuja mjukuu anaitwa Yaqub. Mke wa Nabii Ibrahim akastaajabu, qalat ya wailata aalidu wa ana ajuz, akasema ole wangu mimi nitazaa nikiwa ajuza. Wa hadha ba'li shaykha, wa hadha ba'li shaykha, na mume wangu tayari kashakuwa mtu mzima na mamvi. Akajibiwa akasema inna hadha la shay'un ajib, hakika hili ni ajabu sana, bibi kizee na babu kizee wanazaa. Akajibiwa qalu atajabina min amri llah, wewe washangaa juu ya amri ya Allah, unastaajabu juu ya amri ya Allah. Rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahla albayt innahu hamidun majid. Baada ya kutoa bishara hizi, ndugu zangu Waislamu, baada ya kutoa bishara hizi na Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam amekwisha fahamu ya kuwa hawa ni malaikatu Rahman. Kipi sasa kilichotokea? Yapi sasa yaliyojiri katika Suratul Ankabut? Malaika wakasema tumetumwa kwenda kuangamiza watu wa Lut. Kwa hiyo Ibrahim alikuwa anajua walimalat ya kwamba tunakwenda kuangamiza watu wa Lut. Ibrahim akapatwa na huruma juu ya Lut, akasema qala inna fiha Luta. Vipi Jibril, najua balaa lako, najua Jibril ukitumwa kwenda kuangamiza ni maangamizi kweli kweli. Inna fiha Luta, kumbuka Lut yuko pale, nabii wa Allah. Malaika wakamjibu nahnu a'lamu biman fiha, tunajua fika, tunajua vizuri sana nani na nani waliomo humo ndani katika wema na katika waovu. Lut hatutomgusa, ila watu wake watapata balaa halijapatapo kuonekana katika maisha yao. Katika Sahihu Muslim na katika Al-Mustadrak ya Imam Al-Hakim, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia ya kuwa lamma kharajat almalaikatu min indi Ibrahima nahwa qaryati qaumi Lutin wa hum Jibrilu wa Mikailu wa Israfilu atauha nisfa an-nahar, walikuwa wanatembea kwa miguu. Subhanallah, walipomalizana na Ibrahim wakampa bishara njema, wakaondoka malaika watatu. Subhanallah, malaika watatu wanatembea kwa miguu, tena maksudi wameingia katikati ya mchana katika vijiji vya Nabii Lut alayhi salam, ili wale vijana wakorofi wale lugha yetu ya Kiafrika mabasha wale waweze kuona. Wameingia katikati ya mchana. Falamma balaghu nahra Sadum, walipofika katika mto wa Sodoma, laqau ibnata Lutin tastaqi min alma'i li ahliha, pale wakamkuta msichana wa Kiislamu, msichana mzuri, msichana mwenye heshima na adabu, kumbe ni mtoto wa Nabii Lut alayhi salam. Wakamwambia, ya jariya hal min manzil, mtoto wa kike wewe, kuna sehemu ya kufikia sisi wageni? Angalieni watu wa Lut Namna walivyochupa mipaka ya Allah, namna walivyokuwa too much. Binti akasema naam, naam, msiwe na wasiwasi, sehemu ya kufikia iko. Makanakum la tadkhulu hatta atiyakum, nisubirini hapa hapa kwenye mto, msiingie mjini mpaka nirudi. Akaenda mbio mbio, ndugu zangu. Faatat abaha Lut, akamjia baba yake Lut alayhi salam, akasema nini? Ya abatah, ewe baba yangu, adrik fityanan ala babi almadina ma raaitu wujuha qaumin hiya ahsanu minhum hiya ahsana minhum la ya'khudhuhum qaumuka fayafdahuhum. E baba yangu, kuna vijana wageni wako lango kuu la kuingia mjini, nimewaacha kisimani, nimewaacha kwenye mto, vijana sijapatapo kuwaona wazuri kama hao. Mtoto wa Lut ana appreciate uzuri wao, na ndio maana nikasema ni zaidi ya ma HB, zaidi ya mahensam, na wao wameketi wanasubiri. Yani mtoto wa kike hakuwa dili zama hizo, ni mtoto wa kiume ndo dili. Na ndio maana mtoto wa Lut anatoka peke yake mpaka nje ya mji kwenda kuchota maji kwa ajili ya familia yake. Babake wala hamhofi, lakini mtoto wa kiume alikuwa anachungwa chungwa. Zama tulizo nazo mambo yanakwenda vice versa. Tunakokwenda sasa, mtoto wa kike inawezekana tusiwahofie mabinti zetu kama ambavyo tunavyowahofia vijana wetu wa kiume. Nabii Lut binti yake anamwambia, sijapatapo kuona watu wenye reception nzuri. Mnajua reception? Mnajua reception? Nini reception? Nini? Mapokezi. Poleni, sisi wabongo wa Tanzania reception tunakusudia face, uso ndo reception. Vijana wa Kitanzania akienda kuposa anaambiwa muhimu sana utazame reception, kwa sababu uzuri wa mwanamke uko wapi? Na uso si ndio ya kupokea, na reception si mapokezi. Subhanallah, binti ana appreciate, anasema sijawahi kuona watu wenye reception nzuri, sura nzuri kama hawa vijana. Nenda baba, abuya, ya abi, ya abati, nenda ukawadiriki watu wako unawajua ni mabaradhuli washenzi sana, wasije wakavunjia heshima, wasije wakawafedhehesha, wakataka kuwaingilia. Subhanallah, albint takhaf ala alawlad, ala shabab. Binti ndio anahofia wale vijana wasije kufanywa vibaya. Unaona habari hiyo? Subhanallah, Lut alayhi salam akatoka mbio mbio, ndugu zangu. Subhanallah, ya kuhusu nini wewe Lut? Si wageni wako. Hawajamwambia yule binti sisi tunamuulizia nabii anaitwa Lut. Wao waliomba nini? Sehemu ya kufikia tu. Lut yamhusu kwa sababu yeye ni nani? Ni nabii wa Allah, na wageni wale ni wageni wake. Lut ndo alikuwa ni mbora kuliko kila kitu, na ndio maana ikawa inamhusu. Lut alayhi salam akawajia wale vijana wageni wake nje ya lango kuu la kuingilia katika mji wao wa Sadum na Amura. Cha kushangaza ndugu zangu, kawaida wageni wanafurahikiwa au wanahuzunukiwa? Ukimwona mgeni wafurahi, wahuzunika. Lut kahuzunika. Hakuhuzunika kwa sababu ni mchoyo, au kwa sababu hapendi wageni, au kwa sababu ana roho mbaya, au kwa sababu ni bakhili. Zama hizo ni bora akutembelee mgeni wa kike kuliko mgeni wa kiume. Katika suratu Hud Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walamma jaat rusuluna luta si'a Daqa bihim dhar'a wa qala hadha yawmun asib. Walamma jaat rusuluna Luta, wajumbe wetu, mitume wetu, malaika tuliowatuma kwa Lut, walipomfikia Lut, sia bihim, akajisikia vibaya kupokea wageni wa kiume. Wadaqa bihim dhar'a, akajisikia uzito, akajisikia huzuni kwa kutembelewa na wageni wa kiume, na akiwatazama ni watoto wa kiume wazuri kweli kweli, shabab, yani wazuri kupita kiasi, kama binti yake alivyosifia. Waqala hadha yawmun asib, anasema leo hii ni leo, hii leo ni siku ngumu sana. Nani anasema leo ni siku ngumu, ngumu sana? Subhanallah. Nabii Lut anasikitika, anahuzunika kupokea wageni wa kiume. Anasema leo ni siku nzito sana, anajua leo balaa litatokea. Walamma wasala Lutun ma'a duyufihi fi baitihi sirran wa khufya, amefika nao nyumbani kwake mchana kweupe. Allah kana kwamba amewaweka weka mbali wale makora, wale wakorofi, wale mafedhuli, wale mabaradhuli. Kaingia nao nyumbani kwake, hakuna anayejua kwamba kuna wageni watatu wa kiume wamekuja, vijana mabarobaro, isipokuwa watu wawili tu. Nani na nani? Lut na mtoto wake peke yake. Cha kushangaza ndugu zangu, mke wa Lut alipowaona ndiyo alianzisha balaa sasa. Alipowaona akatoboa siri, a'lanat lahum qailatan, akaanza kutangaza mji mzima, huku anasema innahu qad dafahu al-lailata qaumun ma ra'aytu mithlahum qattu ahsana wujuhan wala atyaba riha. Bishara njema, vijana mabarobaro mko wapi? Kuna wachumba wameingia nyumbani kwangu kwa mume wangu Lut, vijana wazuri sana, sijapata kuona vijana wenye sura nzuri kama hawa. Ndio nikasema reception, kwa sababu uso ndo unampokea mtu. Hapa nazungumza na nyinyi, hamtazami magoti yangu wala vidole vyangu vya miguu, mnaangalia uso wangu, ndio reception kama wanavyosema Watanzania. Mko pamoja na mimi? Anasema sijapatapo kuona vijana wenye sura nzuri kama wao, lakini kubwa kuliko yote harufu yao ni nzuri sana. Mwanamke anashadidia mambo machafu. Famadha hadatha wa madha jara, kipi sasa kilichotokea na yapi yaliyojiri? Falamma sami'a qaumuhu bilkhabar, waliposikia sasa habari, waliposikia habari wanaume wameingia tena wageni na kazi yao ni kuwaharibu wanaume. Kipi sasa kilichotokea na yapi yaliyojiri? Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha Lut alayhi salam namna gani alivyokuwa akiwalingania. Aliposikia wanakuja, Lut alayhi salam alianza kuambia, haulai banati hunna atharu lakum fattaqullaha wala tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Anasema jamaa, niko tayari nikupeni mabinti zangu, wasichana wazuri, mabikra, watukufu, watakatifu, wasafi. Kama shida yenu ni matamanio, nitakupeni mabinti zangu muwaoe. Msinifedheheshe kwa wageni wangu.
Hivi hakuna hata mmoja katika nyinyi aliyeongoka? Hakuna mwenye hikma na busara katika nyinyi? Wakamjibu kwa jauri sana, wakamwambia qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqq, wewe Lut unajua sisi shida yetu sio mabinti zako. Wa innaka lata'lamu ma nurid, na hakika yako unajua fika sisi tunachokitaka. Nini walikuwa wanataka? Nini? Nabii Lut anasema kama mna matamanio makali nitakuozesheni mabinti zangu. Wanamwambia hatuna haki kwa watoto wako wa kike, hatuna shida nao, hatuna haja nao. Sisi kwetu Dar es Salaam jiji la gharama, maana yake sisi ubovu wetu si watoto wa kike, ubovu wetu watoto wa kiume. Naelewa nikisema hivyo? Wa innaka lata'lamu ma nurid, Lut unajua sisi tunataka nini. Yani walikuwa wanataka kuwaingilia wale wageni watatu ambao ni nani? Malaika Jibril, Mikail na Israfil. Na ndio maana muhadhara wangu unasema watu wa Nabii Lut walitaka kuwaingilia malaikatur Rahman. Walitaka hawakutaka? Aya ziko wazi, aya ziko wazi. Haulai banati hunna atharu lakum fattaqullaha wala tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin wa innaka lata'lamu ma nurid. Wajua fika sisi hatuna shida na wasichana wako, sisi tunataka hawa wageni wako wa kiume. Subhanallah, kwa ubaradhuli wao, utovu wao wa nidhamu, nidhamu yao iliyo mbovu, ushenzi uliopindukia kabisa, walikuwa shida yao wapatiwe wale vijana watatu ambao kiuhalisia hawakuwa vijana wala hawakuwa binadamu, bali ni malaikatur Rahman alayhimus salam, Jibril, Mikail na Israfil. Katika mabishano yao, mjadala wao, debate yao, munadhara wao, vuta ni kuvute wao na Nabii Lut alayhi salam. Nabii Lut imefika sehemu akasikitika, akahisi ule unyonge wake, akasema nini? Lau anna li bikum quwwatan au awi ila ruknin shadid, lau ningelikuwa nina nguvu dhidi yenu ningewazuia na ningewaadhibu na ningewafukuza, au leo ningelikuwa nina nguzo imara ambayo ninaiegemea leo. Subhanallah, amesikitika mpaka anahisi ni kwa sababu ya unyonge wake. Wako wengi wanamzidi nguvu, washenzi kabisa. Anasema lau ningelikuwa nina nguvu dhidi yenu au nina nguzo imara ninayoegemea. Mke wake alipotoa taarifa, Qur'ani tukufu inatupa picha namna walivyopagawa kusikia kuna wageni wa kiume kwa Nabii Lut alayhi salam. Wajaa ahlul madinati yastabshirun qala inna haula'i banati fala tafdahun wattaqullaha wala tukhzun. Habari ilipowafikia, siri ilipovuja, mke wa Lut alipovujisha siri ya ujio wa wageni wa Lut alayhi salam, wamekwenda kwa Lut huku wakiwa na furaha na bishara njema, leo tumepata wachumba leo. Wanafurahia bishara, twendeni. Lut anawaambia fala inna haulai banati fala tafdahun, kama ilivyokuja katika suratul Hijri, wattaqullaha wala tukhzun, mcheni Allah wala msinidhalilishe.
Wala msinidhalilishe, msinihuzunishe. Lakini wakamwambia alam nanhaka anil alamin, tuliwahi kukuonya, tuliwahi kukukataza, tunakuheshimu, usikaribishe wageni wa kiume nyumbani kwako. Je, Lut alayhi salam ndio aliowaalika wale wageni au wao ndio waliokuja? Nini jawabu? Wao ndio waliokuja. Hawezi kuwazuia, hawezi kuwakataa. Akawaambia tena, haulai banati in kuntum fa'ilin, hawa ni watoto wangu wa kike, nitakupeni bure, nitakuozesheni kama kweli wafanyaji nyinyi, mabinti zangu hawa hapa. Hawakusikia ndugu zangu. Lut alayhi salam, kama ilivyokuja katika suratu Namli, aliwaambia atatuna alfahishata wa antum tubasirun. Na fahisha, ukisikia alfahisha ndani ya Qur'an ina maana ya madhambi mawili, amma zina au liwat. Tuko pamoja? Anawaambia tatuna alfahishata wa antum tubasirun, hamna haya nyie, hamna aibu nyie, tena mnataka kuyajia uchafu wa kuendeana kinyume na maumbile, huku mnaona kabisa. Ainnakum latatuna arrijala shahwatan min duni nisa bal antum qaumun tajhalun, nyinyi mnataka kuwajia wanaume kimatamanio na mkawaacha wanawake, hakika nyinyi ni watu wajinga sana. Fama kana jawaba qaumihi, jawabu lao halikuwa illa an qalu akhrijuhum min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Hapo awali walimwambia usipoacha haya maneno yako, mawaidha yako, ati unatulingania tuache kuingiliana kinyume na maumbile, tutakutoa. Sasa wanasema mtoeni katika vijiji hivi. Anajifanya msafi sana huyu, mtakatifu sana huyu, mtoeni katika vijiji vyenu. Walidhalik qaumu Lut ndio watu wa kwanza kabisa kuanzisha huu mchezo. Ukiulizwa nani mtu wa kwanza kuanzisha huu mchezo mchafu wa watu kuingiliana kinyume na maumbile, kwa mujibu wa Qur'ani tukufu ni watu wa Nabii Lut alayhi salam. Allah anasema walutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Anasema kaumu yangu, watu wangu, jamaa zangu, nyinyi mnataka kuyaendea machafu ya liwat, uchafu ambao hakuna aliyewahi kuwatangulia katika ulimwengu huu. Nani sasa mwanzilishi? Ni wao. Aya iko wazi katika Suratul A'raf, innakum latatuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisa, nyinyi mnapenda sana kuwajia wanaume kimatamanio kinyume na wanawake. Bal antum qaumun musrifun, nyinyi ni watu wa fujo, watu wa israf, watu wa kuchupa mipaka. Wama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhrijuhum min qaryatikum innahum unasun yatatahharun, wakawa wanasema tumtoe. Na ndivyo leo ilivyo. Leo hivi ndivyo ilivyo. Mataifa ya kizungu yanayoshadidia, yaliyoshikilia mambo ya liwat, mtu akinyanyua ulimi wake Ulaya anafanywa nini? Kama ni wa kupewa uraia ananyang'anywa passport na anafukuzwa. Kweli si kweli? Ni sunna ya watu wa Lut. Na kama ni mtu anakemea si raia wa nchi ile, hawezi tena kwenda kule kwao, akiomba visa wanamnyima. Utadhani ni visa kwenda peponi. Tuko pamoja ndugu zangu? Tayib, ulama ulumma wanatuambia ya kuwa kama alivyosema al-Imam Ishaq ibn Bishr, Al-Imam Ibn Asakir ya kwamba Al-Imam Ibn Abbas anatuambia ya kuwa Iblis al-La'in ndiye aliyewafundisha kufanya matendo hayo, na shoga wa kwanza duniani aliyeingiliwa kinyume na maumbile ni Iblis. Walikuwa watu wa neema, walikuwa wana matunda mbalimbali, mazao mbalimbali, mashamba mbalimbali, wakapatwa na ukame, wakahisi watu wapita njia wanaweza wakawa wanachuma matunda yao na mazao yao. Wakasema njia pekee ya kufukuza wageni wasipite njia hii ili wasichukue chakula katika mashamba yenu ni kila anaipita mumuingilie. Akatoa mfano, walikuwa hawajui vipi unamuingilia mwanaume. Akajibadilisha katika sura ya binadamu, kijana mdogo kabisa, na akawaambia njoeni nikuonyesheni la kufanya. Wakafanya, wakanogewa, na waliponogewa sasa wakaanza kufanya, walipokosa wakumfanya wakawa wanafanyana wao kwa wao, na wanawake wakawa si dili tena kipindi hicho. Ndugu zangu, pamoja na Qur'an imesema mengi sana katika hili, malaika walipokuwa ndani ya nyumba walikuwa wakisikilizia na kufuatilia kwa umakini vuta ni kuvute baina ya Nabiyullahi Lut na watu wake. Sawa, wanamwambia hatujakukataza we kuleta wanaume, shauri lako imekula kwako, umekwenda kinyume na makubaliano. Anasema chukueni mabinti zangu niwaozeshe. Wanasema sisi hatuna haki juu ya mabinti zako, hatutaki mabinti zako, sisi tunataka wanaume. Wa innaka la ta'lamu ma nurid, unajua tunataka nini, sisi tunataka tuwaingilie hawa wageni wako. Anawahofisha, fattaqu Allah wala tukhzuni fi dhaifi, mcheni Allah, msinifedheheshe, msinidhalilishe kwa wageni wangu. Alaysa minkum rajulun rashid, hakuna hata mmoja mwenye akili aliyeongoka, mwenye hikma, mwenye busara. Vuta ni kuvute zile walikuwa malaika wamekaa wanasikiliza. Lut amewajua kama ni malaika? Hajawajua. Hata Ibrahim aliwajua hapo awali? Hakuwajua. Famadha hadatha wa madha jara, kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Walipovutana, Lut alayhi salam akawakatia tamaa, hawawezi kusikiliza tena maneno yake. Mwisho wakataka kuvunja mlango kwa nguvu. Jibrili yuko wapi? Ndani. Mikaili yuko wapi? Ndani. Israfili yuko wapi? Ndani. Mnajua ukubwa wa Jibril alayhi salam? Mnajua Allah anasema katika suratu Fatir, Alhamdulillahi fatiri samawati wal ard ja'ilil malaikati rusula uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha' inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillahi fatiri samawati wal ard, kila sifa njema anazistahiki Allah muumba mbingu na ardhi. Jaili lmalaikati rusula, amejalia kutokana na malaika wajumbe anawatuma pahala mbalimbali kupeleka wahi kwa manabii na mitume mbalimbali, kwenda sehemu mbalimbali. Uli ajnihatin, malaika wana nini? Wana mbawa. Mbawa tunajua mbawa, eh? Mathna wa thulatha wa rubaa. Ndani ya Qur'ani nzima mathna wa thulatha wa rubaa imetajwa mara ngapi?
Mara ngapi? Na mara zote hizi zinatofautiana kwa maana. Wanaume wakisikia mathna wa thulatha wa ruba', mashallah, tunakimbilia kule. Mathna wa thulatha wa ruba' inayohusu kuoa wanawake ni ile katika Suratu Nisa aya nambari 2, Allah aliposema fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba', oweni mnaowapenda katika wanawake wawili, watatu au wanne. Sasa Allah anasema uli ajnihatin, malaika amewaumba wakiwa na mbawa. Mathna, kuna malaika wana mbawa mbawa. Wa thulatha, kuna malaika wana mbawa tatu. Wa rubaa, kuna malaika wana mbawa ngapi? Jibril alayhi salam katika muda wote wa miaka 25 sana, fi khilal 25 sana raahu alhabibu Muhammad bihayatihi wa suratihi marratayn faqat. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemuona Jibril live bila ya chenga, na umbile lake la kimalaika, umbo lake la kimalaika na umbile lake la kimalaika, kamuona mara mbili maisha yake. Mara ya kwanza amemuona fi ghari Hira, alipomjia akamwambia iqra. Mara ya pili usiku wa Isra na Mi'raj, Jibril kaja rasmi na umbile la malaika. Raaitu Jibrila wa indahu 600 janah, nimemwona Jibril ana mbawa 600. Mbawa ngapi? 600. Naam, safiru al-anbiya wa aminu wahyi samaa, ni balozi wa Allah kwa manabii na mitume, na Jibril ndo malaika mkuu. Mnalijua hilo? Ushahidi hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha idha ahabba abadan nada Jibrila, Allah akimpenda mja wake humuita nani? Humuita Jibril. Anamwambia Jibril, njoo, inni uhibbu fulanan fa ahibba, mimi Allah mja wangu fulani nampenda, nawe Jibril mpende. Allahumma innana nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa ila shay'in yuqarribuna ila hubbika ya Rahman ya man allama alquran. Kwa nini Allah simute Israfil, simute Mikail malakul maut na wengine? Allah akimpenda mja humwita Jibril, anamwambia ya Jibril, inni uhibbu fulanan fa ahibbah, mimi nampenda mja wangu fulani nawe umpende. Kisha anamwambia nenda katangaze mbinguni kwa malaika wote ya kwamba Allah anampenda fulani, ameniamrisha mimi Jibril nimpende, nami nampenda, na nyinyi malaika mnapewa amri mpendeni fulani. Kisha mapenzi yale ataambiwa ayashushe ardhini kwa viumbe wengine. Mahallu shahid, Allah anamuita nani? Jibril alayhi salam. Wakati wanavutana ndugu zangu, Lut alayhi salam hana habari kama hawa ni malaika, hata kuwatazama mbona hawana hofu, hawana wasiwasi. Hakuwa mwenye kuangalia, wawe kachanganyikiwa na hawa wahuni waliokuwa nje ya nyumba yake. Falamma iktahamu baita nabiyillahi Lut, walipoanza kuivamia nyumba ya nabii wa Allah Lut alayhi salam, wahatu alayhi au hatu bihi, wakaizingira na kuizunguka nyumba, wanapiga kelele, watoeni hawa wachumba zetu.
Lut alayhi salam anazuia mlango kwa ndani, na wao wanasukuma mlango kwa nje. Atawaweza? Si wako wengi? Hapo ndugu zangu, Jibril alayhi salam ndipo alipoanza kujitambulisha kwa Lut alayhi salam. Fahinaha arafa nafsahu binafsihi Jibril alayhi salam wa man ma'ahu. Akaona nabii wa Allah anahangaika, ni mchana kweupe, alafu Jibril anakwenda kwa timetable ya Allah. Allah akampa time maalum ya kuangamiza, na ile time ilikuwa ni saa ngapi wanaangamizwa? Saa ngapi? Asubuhi, alfajiri, wanavutana mchana, katikati ya mchana, wanataka kuvunja nyumba, na Allah anawaambia nendeni mkaketi mkasome situation, alafu mtawaangamiza asubuhi. Wakasimama, akasimama Jibril alayhi salam akamwambia nini? Faqala ya Lutu inna rusulu rabbik, faqala ya Lutu inna rusulu rabbika lan yasilu ilaik. Ewe Lut, tulia, usipanic, tuliza ball. Kwa lugha sasa, kwa lugha ya kwetu Dar es Salaam, jiji la gharama, la tatapapar inna Allaha la yuhibbu almutapapirina. Usiwe na papara, Allah hapendi wenye papara. Malaika wanaanza kumtoa hofu nani? Wanaanza kumtoa hofu nani? Wanamwambia ya Lutu inna rusulu rabbik, sisi sio binadamu, sisi sio wachumba kama wanavyodhani, sisi sio wanaume. Mimi ni Jibril alayhi salam, na huyu ni Mikail, na huyu ni Israfil. Lan yasilu ilaik, usiwe na wasiwasi, hawatokufikia, hawawezi kukugusa. Takbir. Jibril anajicommit, hawakugusi, hawakufikii, tulia wewe, hawa leo ndo mwisho wao. Subhanallah. Sasa Jibril, unataka kufanya nini? Na Allah ameshakwambia uangamize alfajiri. Katika suratul Hijri Allah anasema waqadayna ilayhi dhalika al-amra anna dabira haulai maqtu'un musbihin. Tumekwisha kata amri kwamba mwisho wao ni asubuhi. Katika suratu Hud Allah anasemaje? Inna maw'idahum as-subh, inna maw'idahum as-subh, alaysa as-subhu biqarib. Inna maw'idahum as-subh, alaysa as-subhu biqarib. Hakika ahadi yao, ahadi ya tingatinga, ahadi ya kasheshe, ahadi ya balaa, ahadi ya kuangamizwa ni asubuhi. Alaysa subhu biqarib, asubuhi haiko karibu. Sasa kama ni asubuhi, Jibril akasimama, Mikail na Israfil wameketi kama vijana mabarobaro, wanatazama mchezo. Mzee mzima anataka kufanya balaa lake, ambaye ni nani? Ni Jibril alayhi salam. Nabii Lut hapo ndipo sasa akapata hope kidogo, maana kitambo chote alikuwa hajui hawa kama si malaika. Hata time ya kupewa chakula hawakupewa. Chakula walipewa wapi? Wapi chakula walipewa? Kwa Ibrahim. Lut hakupata fursa hata kuwaletea chakula, kwa sababu na yeye alikuwa anaamini nani? Binadamu. Kwa nini sasa Lut hakuwa kirimu? Kwa sababu Hamna fursa, watu wanakuja nda kuvunja nyumba, watoe hawa watu waingilie hadharani, dhahiri shahiri. Hata fursa kuwapa maji hakuna wageni, ingawa si wageni wa kawaida na sio watu wa kupata kula. Lut alayhi salam anasema rabbi nsurni ala alqaumi almufsidin, ewe Allah ninusuru juu ya hawa mafisadi waovu waharibifu. Akasema tena katika sura nyingine, qala rabbi najjini wa ahli ajma'in, e Allah niokoe mimi, niokoe mimi na watu wangu wote, kwa sababu wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Jibril alayhi salam katika sura nyingine anamwambia ya Lutu, inna rusulu rabbika lan yasilu ilaik, sisi ni mitume, sisi ni malaika wa Allah, hawatokufikia. Katika suratul Ankabut anasema qalu wa qalu la takhaf wala tahzan inna munajjuka wa ahlaka ajma'in, usiwe na hofu, usiwe na huzuni, leo tutakuokoa wewe tu na familia yako, illa mraatak, isipokuwa mke wako. Kapewa habari mapema, mke wako ataondoka na maji leo. Kwa nini? Kanat min alghabirin, mke wako leo atakuwa miongoni mwa wenye kuangamia. Katika suratu Hud anasema wala yaltafit minkum ahadun illa mraatak innahu musibuha ma asabahum, mke wako leo atapatwa na balaa, adhabu itakayowapata wengine itampata na mke wako leo. Jibril akamwambia kaa pembeni, anaelekea yatajih nahwa albab, anaelekea mlangoni. Ndugu zangu, akafungua mlango, wamejaa hivi, wamekuja kuwaona ma HB, sio? Wanakutana na HB nambari 1, Jibril alayhi salam. Nini amefanya? Kachanua mbawa moja, ncha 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 ya mbawa tu, kawapangusa kwa ncha ya mbawa, kawapangusa kwa ncha ya mbawa usoni wote, kawafanya hivi tu usoni. Fatamasna a'yunahum fadhuqu adhabi wa nudhur walaqad rawaduhu an dhayfihi fatamasna a'yunahum fadhuqu adhabi wa nudhur. Walaqad rawaduhu an dhayfihi, wakataka wawaende waelekee kwa wageni wake ili wawafanyie mchezo mbaya. Fatamasna a'yunahum, Jibril anakwenda kwa wahi, alfajiri ni bado, jamaa washazunguka nyumba, jamaa wanataka kuvunja mlango. Akasimama akawatia upofu wote, wamekuwa vipofu. Ukishakuwa kipofu nini nakuwa? Wanaanza kulizana, wanakanyagana. Akarudi ndani, huyu anashika ukuta, huyu hivi. Taimu ya asubuhi bado haijafika. Asubuhi ilipokaribia, asubuhi ilipokaribia, nini amesema Jibril alayhi salam? Nani anaweza kunikumbusha hiyo aya? Fa asri bi ahlika biqit'in min al-layli, rauka Lut, ni muda wa kurauka, kipande cha usiku, ondoka, kimbia wewe na mabinti zako na wachache katika waumini waliokufuata. Kwa nini? Inna maw'idahum as-subhu alaysa as-subhu biqarib.
Sisi tunakwenda kwa timetable ya Allah. Muda wa kuangamiza umesalia kidogo, umebakia kidogo, na asubuhi inakaribia. Na wakaambiwa sharti mkiondoka hakuna kufanyaje? Hakuna kugeuka nyuma. Lut ameondoka huku akiwa na huzuni, hawaoni tena. Jamani, si bora ufe hali ya kuwa unaona kwa macho kuliko uoni, sio? Adhabu juu ya adhabu, si ndio? Allah anasemaje? Falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha. Time ilipofika ndugu zangu, Jibril hakutaraddad, hakurudi nyuma, hakuzidi dakika na hakuchelewa dakika. Taimu ilipofika, unajua alifanya nini? Al-Imamu Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala anasema hamalahum bimawashihim wa amtiatihim wa rafa'ahum hatta sami'a ahlu as-samai nubaha kilabihim thumma, subhanallah, Jibril ndugu zangu amechanua mbawa zake, ncha ya mbawa, taraf, akabeba miji yote hiyo. Takriban ilikuwa ina watu maelfu na maelfu. Wako waliosema 300,000 walikuwa, na wako waliosema walikuwa 400,000. Cha kushangaza, ardhi imebebwa na Jibril peke yake, Mikaili kwa pembeni na Israfil kabeba. Ibn Kathir anasema malaika wa mbingu ya dunia walishangaa, hawana habari kama Jibril yuko wapi. Yuko wapi? Yuko chini anaangamiza watu. Wakawa wanasikia kubweka kwa mbwa, kupiga kelele kwa punda, jogoo anawika, wanasikia, wanajiuliza mbona sauti ya mbwa, sauti ya punda, sauti ya jogoo za watu wa ardhini yasikika haraka leo huku? Kumbe hawana habari, vijiji vimekaribia mbingu. Falamma jaa amruna, amri yetu ilipokuja, amri yetu ilipokuja, ja'alna 'aliyaha safilaha, tukafanya juu kuwa chini. Wamepinduliwa Sheikh. Ja'alna 'aliyaha safilaha, sikuwapindua tu, bali advertise ya kwanza, wa amtarna 'alaiha hijaratan min sijilin mandud. Watu tukinyeshewa tunanyeshewa nini? Mvua. Wao wakanyeshewa changarawe za udongo wa moto kutoka Jahannam, pigwa mvua ya mawe, wakapinduliwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema musawwamatan inda rabbika wama hiya min adh-dhalimin bibaid. Adhabu hii, maangamizi haya ya kupindua nchi juu kuwa chini, chini kuwa juu, na kuwaletea mvua ya mawe, changarawe za moto, mawe ya udongo wa moto, adhabu hii haiko mbali na wale madhalim watakaofanya uchafu kama huu. Mimi ninawashangaa sana wazungu. Uliza kwa nini nawashangaa? Kuna mzee anaitwa Corona, mnamjua? Mzee Corona alipoingia 2019, wazungu walikuwaje? Umoja wa nchi za Ulaya, sijui wa Magharibi, sijui Amerika, Corona virus haonekani kwa macho, aliwamaliza, hawakuwa na nguvu. Waziri wa Italia anasema tumefanya kila kitu tunachoweza, tumeshindwa, tunasubiri msaada wa mbingu. Mfaransa wanaenda kwambia hatuna namna, no way, tunasubiri msaada wa mbingu. Wamesahau. Sasa wanataka mpaka Afrika sote sisi tuwe watu wa kuregea regea. Ukitembea mikono yako hivi, mtoto wa kiume, Sisi ni marijal, alaysa kadhalik? Sisi ni wanaume tena vidume, majemedali. Uongo kweli? Wangapi wanawake wawili hapa? Mkono juu. Nataka wazungu wawaone leo. Wangapi wanawake wawili? Mmoja tu. Wangapi wanawake wawili? Mnaogopa? Basi yaonekana waumini wa Masjidi Musa mna wake wengi, lakini kwa siri. Hawaoni, kamera zimenigeukia mimi. Wangapi wanawake wawili? Sheikh Abu Qatada yuko wapi? Alhabib, utakuja kutuambia wewe ndo balozi au wewe hiyo haikuhusu? Maana imam alisema leo wewe ndo chairman wa kwa kutafutia. Kasema haimuhusu bwana. Kasema imamu alimchomekea Ijumaa, yeye hiyo sio professional mambo hayo. Tuko pamoja ndugu zangu? Hamjamalizana wazungu. Kwanza mmalizane nyie wote, muongee, mmeregearegea mikono na pua na kila kitu, alafu ndo muhamie kwa wanaume wa ugali, sisi wa Afrika. Uongo? Sasa Allah anamuomba kwa rahma zake na baraka zake awaongoze hawa jamaa, awahidi hawa jamaa. Na kama Allah amekwisha jua katika ilmu yake ya ghaib hawatoongoka, wameshajisahau, wanajiona wajanja, wana pawa, wana nguvu, wana pesa, wanaweza kufanya chochote katika dunia hii. Allah awaletee zaidi ya korona katika miji yao na sisi atuhifadhi. Wama hiya min adh-dhalimina bibaid, adhabu hii haiko mbali kabisa na wale madhalim watakaofanya madhambi kama haya. Walidhalika katika suratu Al-Hijri Allah anasema fa akhadhathum as-sayhatu mushriqin. Miongoni mwa adhabu walizopewa ukelele. Unajua ukelele, yani Jibril alipiga kelele tu wote walipasuka na mapresha na nini. Binadamu kipigwa kelele, ipite helikopta jirani jirani la kijeshi linapiga kelele, unajisikiaje? Inauma kichwa. Ukelele umepigwa, wamepagawishwa, wamevurugwa, kavurugika, mvua ya mawe, mji umegeuzwa, mpaka leo mji umegeuzwa. Walidhalika Mtume anasema mkijaliwa kupita kule, piteni huku mnalia, piteni huku mnalia. Mtu akienda Urdun kwenda kuangalia Sadum na Amura, sehemu walizoangamizwa, mji umefunikwa na Jibril alayhi salam, piteni huku mnalia. Hiyo ndo salama ya sisi tuliokuwa hai. Ndugu zangu Waislamu, mchezo mchafu huu ambao sasa hivi tunaletewa sisi na hawa wanaodai haki za binadamu, wanadai demokrasia, wanadai freedom. Kweli si kweli? Sasa kwa nini unatulazimisha? Unasema haki ya binadamu, kwa nini unawalazimisha Waafrika kuwaletea ushoga? Waongo nyinyi, hamjui haki za binadamu. Hakuna freedom kwenu, tuacheni na freedom wetu. Natumia fursa hii kuipongeza serikali yenu, kumpongeza rais wenu Ruto. Tuliposikia moja ya majaji aliwafungulia sijui taasisi kitu kama hicho, wananchi mkaja juu sana. Hii ndio salama yenu. Lu'ina alladhina kafaru, lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Daud, ala lisani Daud wa Isa bani Maryam, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu Allah anasema wamelaaniwa Bani Israil kwa ulimi wa Nabii Daud na ulimi wa Nabii Isa kwa sababu ya kuchupa kwao mipaka, kwa sababu ya kuasi kwao, lakini pia kwa sababu walikuwa kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu, walikuwa hawakatazani maovu na mabaya. Natumia fursa hii, wananchi wa Kenya mliandamana, mkaitisha press conference, mkasema, maana jamaa wana bip, wakibip nyinyi pigeni, mkipiga lazima wakate zile simu, sio? Tukawa tunasikilizia Tanzania, haya rais atasemaje? Rais wenu akasimama akasema yeye ni mtu anayefuata dini yake, sio? Na wananchi wa Kenya wana dini, hakubaliani na hilo. Ni faraja kubwa sana kwa wananchi wa East Africa na Afrika kwa ujumla. Na sisi wa Tanzania tuko imara. Viongozi wetu hili hawalikubali, viongozi wa serikali hawalikubali, mama yetu Samia Suluhu Hassan halikubali, Watanzania wote hatulikubali. Kwani lazima wote tuwe kama mnavyotaka nyinyi? Tumeelewana ndugu zangu? Nataka nihitimishe. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Jami'u Tirmidhi hadithi nambari 1457 anasema inna akhwafa ma akhafu ala ummati min amali qaumi Lut, hakika kinachonihofisha, ninachokihofia na kinachonihofisha juu ya umma wangu matendo ya watu wa Lut. Yuko ndugu yangu mmoja leo kaja kunisalimia, anaitwa Abu Lut. Yuko wapi? Yani imefika sehemu, Allah ibarik fik, usiwe na wasiwasi na kujibu na kuambia ki Dar es Salaam jiji la gharama, la tatapapar inna Allaha la yuhibbu almutapapirina. Mtoto wako ni umempa jina la nabii. Jamii ya Kiislamu inaogopa kuita watoto Lut. Kweli si kweli? Jamani, hakuna mahusiano baina ya liwat na Lut, hakuna mahusiano. Wanawachuoni wanasema Lut si jina la Kiarabu na liwat ni neno la Kiarabu kuendeana kinyume na maumbile. Sasa imefika muda kama tunavyoita watoto wetu Ibrahim, Ishaq, Ismail, Yusuf, Musa, Isa, tuwaite watoto wetu kwa jina la Lut alayhi salam, ili kizazi cha baadaye kisije kikaona Lut alikuwa sio mtume au alikuwa hafai, waliyadhu billah. Tuko pamoja inshallah. Tayib, kwa kumalizia katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 5885 bwana Mtume Abdullah ibn Abbas anasema laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-mukhannathina min ar-rijali wal-mutarajjilati min an-nisa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amewalaani wanaume makhanithi. Asije mtu kusema oh, shekhe polepole bwana, mbona watukana msikitini? Na kuuliza, kwenye Qur'ani kuna matusi? Kwenye Qur'ani kuna matusi? Kwenye hadithi za Mtume kuna matusi? Allah anatukana? Mtume Muhammad anatukana? Ndio nilipokuwa siyu nikawaambia Mtume anasema Allah mnamjua, atadruna ma huwa tais almustaar, beberu la kukodiwa mnamjua? Masahaba akasema hapana. Akasema ni yule mwanaume anayekwenda kumuolea mwanamke ambaye alimwacha talaka tatu, anakwenda kumuolea, baada ya muda anaketi naye, kisha anamuacha. Akimaliza eda mwanaume wa kwanza anarudi anamhalalishia. Laana Allahu almuhallila walmuhallala lah. Mtume ukamuita beberu la kukodi. Nikaamba jamani, msije mkasema huyu Mtanzania kaja kuwaita watu mabeberu. Nikaamba ni hadithi ya Mtume na Mtume hatukani. Na hapa nakwambieni Mtume amewalaani makhanithi.
Wanaume wanaojifanya makhanithi, na khanithi sio tusi, ni sifa ya watu wanaojigeuza. Mwanaume anayejigeuza kuwa nani? Kuwa mwanamke. Walmutarajjilati minan nisa, na pia amewalaani wanawake wanaojifanya majike dume. Ndugu zangu, tuwe makini sana, tusikubali kabisa kuharibiwa. Mbuzi hakosei hiyo njia, lakini mwanadamu anakosea njia. Nani kashai kumwona mbuzi beberu akimpanda mbuzi jike anamwingilia kinyume na maumbile? Nani kashai kuona? Alafu nyinyi mnataka si tuwe zaidi ya wanyama. Allah, tunakuomba utuongoze. Allah, tunakuomba utuhidi. Allah, tunakuomba utuhifadhi. Allah, tuhifadhi na shari za waja wako tunaowajua na tusiowajua. Ya Allah, innana na'udhu bika min kaidi alkaidin wa min makri almakirin wa min kaidi alfujjar. Allahumma inna na'udhu bika min hasadi alhasidin wa min hiqdi alhaqidin wa min ayni alainin wa min sihri alsahirin wa min shamatati alshamitin. Man arada bina wa biislamina su'an faashghilhu fi nafsihi ورد كيده في نحره، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم احفظنا بحفظك يا حفيظ، احفظ لنا أولادنا، واحفظ لنا شبابنا، واحفظ لنا بناتنا، احفظنا جميعا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم كما جمعتنا في مسجد موسى هنا في الدنيا، اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Uhakika ni kuwa sina neno la kuzidisha maneno, kwa sababu naogopa kutia neno kwenye kuzidisha maneno yakaharibu maneno. Lakini kwa kuwa maneno aliyokuwa akizungumza ndugu yangu Sheikh Nurdeen Kishki ni maneno ya waharibifu wa maneno na vitendo, itabidi ninene, pengine sitaharibu insha Allah. Sasa sitachukua muda mrefu biidhnillahi alkarim, pamoja na kutaka msamaha kwa kuuchukua huu muda. Waislamu watukufu, mimi kuna neno leo nataka kumwambia Sheikh Nurdeen Kishki hadharani, na sijawahi katika kufuatana na yeye katika dawa za hapa mpaka za nchini mwake mimi kumwambia jambo lolote hadharani, kwa vile namna ambavyo tunaheshimiana sana, ananiheshimu na muheshimu. Lakini leo sitaki nimvute kando, nimwambie baina yangu mimi na yeye. Mimi hili jambo nitamwambia hadharani, nikimuomba msamaha kwanza kabla sijalinena hilo jambo, na vile vile kuwaomba mashekhe wote na hadhiri hii yote hawa waliohudhuria, nisameheni kwa sababu kumwambia mtu neno hadharani lina utungu fulani, ndivyo sivyo? Lakini sina budi mpaka nimwambie mawili, ima atafurahika ama atakasirika. Na kabla sijanena, naomba muwe watulivu, mnene, kisha mulipime uzito wake, kisha muwe na maamuzi. Jambo lenyewe huyu mimi katika kumsikiliza kwake mihadhara yote na katika mimi kutangamana na yeye, hajawahi kunisababisha mimi kuwa na homa na sukari ipande kwa usiku wa leo. Lakini leo pengine nikienda kupima sukari yangu itakuwa iko juu sana, na wallahi sababu itakuwa ni rafiki yangu. Ni vipi nazungumza hapa? Sikutaka kuketi hapa, manake baada ya mazungumzo ya kuvutia Lakini kwa hizi dakika imekuwa lazima nitoe heshima kwa kuwa nimetakiwa, siwezi kukataa. Lakini nimekaa nikiwa na hofu kweli kweli, mwili wanisisimuka toka nimekaa pale mpaka nimekuja hapa, kwa sababu ya maneno yake yaliyonitia hofu sana. Na maneno yenyewe ni haya: wallahi jameni, Jibril ni nsiri wa Mungu, na nsiri wa Mungu si sawa na nsiri wa rais yoyote. Sheikh, hatuwezi kupiga mfano. Na Jibrili ni mtukufu kushinda watukufu malaika. Sawa sawa jamani. Kuna Mikail, cheo chake si kidogo. Israfil cheo chake si kidogo. Leo Sheikh Nuruddin kupitia kwa Qur'an ametueleza kwa ufafanuzi kuwa wanadamu walifanya bidii mpaka kutaka kuvunda milango kuwataka malaika wengine wasiri wa Mungu. Jibrili mwenye mbawa 600, jamaa wakafanya jaribio. Mimi dhaifu huyu mwenye mbawa 2 nifanyeje jamani? Sasa hofu kubwa ni kwa kuwa mwanadamu kuntaka Jibrili kulala naye, mwanadamu kuntaka Israfil kulala naye, mwanadamu kuntaka Mikail kulala naye. Kwetu sisi huwa hulalika kupata usingizi. Sasa hili ndio limenitia homa kweli kweli, na limenifanya chuwe na utisho kweli kweli. Maanake mtu mwenye kujaribu kutaka malaika wamefika mbali sana. Malaika Jibril nimenukuu kusema hawakufikii, na ni kweli hawawezi kuwafikia, lakini hawawezi kutufikia. Nieleweni vizuri, malaika hawawafikii, sisi hawawezi kutufikia, watajaribu pia kutaka kutufikia. Sasa Mungu atupe nguvu kwa hizi mbawa mbili tulizo nazo, wasiweze pia kutufanyeje? Kutufikia. Ndio utaondoka na hofu, niwe na hadhari kweli kweli, kwa sababu hofu alionitia ni kwa kuwa sisi pia tuna tabia. Mtu ikiwa ameondoka ameenda Arabuni kufanya kazi, hata kama hakwenda Arabuni kufanya kazi, hapa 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 Kenya kufanya kazi, pengine mtu hula kwa uzuri, mara siku ukimuona mashavu kidogo amefurafura, mwili umeingiangia. Tuna desturi moja tu, tuna desturi kwambia na kuona mfurafura, mbona unaambia hivyo? Na kuona kidogo mashavu amejaza jaza, mbona unaambia hivyo? Na mimi mwanamume. Si tabia nzuri, si tabia nzuri, kwa sababu pengine nimenona, nimekula, nawe kula unone, lakini kila mmoja ashike na ndia yake. Mimi kikuona sikwambia na kuona umejaza jaza, si fresh hivyo jamani, hiyo ni noma jamani. Ya Mungu, utanambia vipi mwanamume bwana, nakuona Sheikh Bahero siku hizi umetiatia, wataka nini kweli kwangu? Wataka nini yale? Hushtusha hayashtushi? Nifunge maneno, nifunge maneno. Hiyo hetbia aliyoitaja al-akhi, subhanallah. Wako vijana jana ambao Mwenyezi Mungu amewapa sura mzuri, kunona nona kwa kiasi ambacho watu wa fikihi wanaohitaji, mzee wangu, amrad. Mikakati iliyowekwa kwa amrad mwanamume alionona nona ni kwa kuwa usimkurubie kurubie sana na kuwa naye faragha faragha sana, aweza sheitani akatawasat hapo. Hivi vitabu vyetu vya kifikihi vinazungumza tusikurubie kurubie sana, na wako watoto ambao Mwenyezi Mungu amewapa wapaso iyo. Hawa watu ambao ni mabasha huja wakawapanda hata wasokuvana kijitu kinyangarika kinini, na akawa anantaka haya, mpate mtu ambaye kinono nono na jamani, mtatuangamiza jamani, hatutoweza kuishi tena ikiwa tutaishi na mambo kama haya. La mwisho, si watu wa kaumu Lut, ameeleza Sheikh vile namna walivyoanza, alioanzisha ni nani, au sivyo? Na sisemi sisi, lakini wengi wetu Mwenyezi Mungu awaongoze na atuongoze sote. Yako mashtaka makubwa kwa baadhi ya wake walioolewa majumbani. Kila mwanamke akiipamba akimwambia mume wake, haya mimi ntwahara kwako, yeye pia humwambia wa innaki la ta'lamina mauri. Kuna watu hawatibiki kwa wake zao isipokuwa huko. Hani lazima tuambiane ukweli. Sasa kumbe hili watu katika hili mataifa yetu yalianza kwa kuwapanda wanawake kwa huko. Mwanamke namna anavyotaka kustarehe na mumewe kwa njia ya halali, pana wanaume hawatibiki mpaka huko. Na yako mashtaka hayo shekhe, mimi ni mmoja nimeshuhudia talaka na nikaitilia nguvu hiyo talaka ipite, kwa sababu mwanamke aliko hacheswi ni hatari, hacheswi ni hatari. Lakini nikamwambia umechelewa wewe, kwanza umekubali ukacheswa ukacheswa mpaka umekuwa huwezi kutembea, ndio waje kushitaka. Ingekuwa ile siku ya kwanza akikuchesa ungekuja kusema kwamba kwa huyu ambaye hukimu wakati asalala jamani, huyu ambaye shekhe hatoki msikitini tena nilikuwa na hukimu swala, hataki isipokuwa huko. Hiyo ni al-lawtiyatu sughra. Lakini siku zote kullu alhawadithi mabdaha min an-nadhari wa mu'dhamu an-nari min mustasghari sharari. Utamwanza mke wako, utamwanza mke wako, na nina 100% kuna wanawake katika majumba ya Kiislamu wacheswa kweli, na wana macheso, wana macheso, wana macheso. Hey, mwambia kuate, mwambia kuatili mbali, kwani mume yeye tu. Mungu takupa wa kheri zaidi wa kukukomboa kwenye kafara hiyo. Mwenyezi Mungu amjaze khairi al-akh Nuruddin Kishk. Usiwe na joto kusema kwamba kwa kuna jambo takwambia hadharani. Ni hilo kwa lilikuwa likinitisha na nimesoma kwako, kisha mmesoma kwake, kumbe hii inaitwa LGBT salala imeanza zamani. Mimi nikufikiri juzi na jana, kumbe imeanza zamani. Watu wakina LG, Mwenyezi Mungu tawapa la kuwapa, na Mwenyezi Mungu atatuhifadhi. Ndipo wanawake wakawa wengi hapa waliposema nani alo wawili, hakuna aloinua mkono, kwa sababu pia tuwape udhuru. Salala. Kuna wanawake ni madume hisabu, kuna wanawake ni madume kabla ya haya toka sama hizo. Kuna madume ni wanawake. Kuna ambao wameiua kwa sababu ya vitumizi ya vitu fulani. Kuna ambao wana uwezo wa kufanya, hawafanyi huko, hufanya kule. Watakithiri wanawake, hawakithiri? Kwa sababu kuna upungufu mkubwa. Kuna namba ya wanawake ni wanaume, hai, kuna upungufu kwa upande wa wanawake. Kuna namba ya wanaume wanawake. Lakini mimi nawaambia shekhe, sitaki niendelee. Mwanamume hata akijaribu kuifanya mwanamke ni kuisumbua tu. Mwanamke akipiga mkono katika kuzungumza ni umbile lake. Wewe ukipiga mkono ukiteremsha kanzu hapa, mishipa kana mizi ya muhogo, mishipa kama mzizi ya mihogo. Na mwanamke akipunga mkono hupunga kwa ustaarabu, kwa umbile lake. Wewe ukipunga mkono mwanamume mpamochi ya makasia baharini. Jamani, ni hatani siwaharibie mambo.
Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.